Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Tutuba, ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, na leo nimebahatika nilikuwa na kamati ya Mheshimiwa Rais aliyounda kwa ajili ya kupitia masuala mbalimbali ya kuboresha mifumo ya siasa, na kwa ujumla wake nimeongea. Kuna maeneo kama 9 ambayo walikuwa wameyaweka. Kwa hiyo nilikuja kwanza kuwasilisha maoni yangu, na mimi niliwaambia sijaja kuiwakilisha wizara, bali nilikuja kuleta maoni yangu mimi binafsi, kwa sababu hatukuyajadili kama kamati labda ya management ya Wizara ya Fedha na Mipango, isipokuwa nimetoa kwa uelewa na ufahamu wangu. Lakini bahati nzuri kwa sababu nimefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, fanya kazi kwenye halmashauri, nimekuwa msimamizi wa uchaguzi, nimefanya kazi kwenye ngazi ya sekretarieti ya mikoa, nilikuwa rasi na nimesimamia maeneo mbalimbali, na mpaka hapa nilipo kama katibu mkuu. Nimewajulisha kwamba kwa ujumla ukiangalia masuala ya uraia au masuala ya elimu kwa mpiga kura ni ya muhimu sana. Na hata tunapoangalia kama masuala ya mikutano, sababu mikutano, kuna mikutano ya ndani ambayo inakuwepo kwenye kamati za vyama, lakini kuna mikutano ile ya hadhara nayo bado ina umuhimu na faida zake, ambayo hata ikiruhusiwa bado iwekewe utaratibu tu wa kumanage vizuri ili isije ikatumika vibaya, sababu kuna watu wanaweza kaitumia pia vibaya wakaharibu hata ajenda za maendeleo. Na pia nimewasisitiza na nikawa natoa maoni yangu hata kwenye eneo la mfano mfumo tulionao wa vyama vingi, kwamba ni vizuri kuangalia hata kwa upande wa makundi yale maalum au kwenye viti maalum vya wanawake pawepo utaratibu labda hata wa ukomo, sababu lengo la kuwepo kwa zile nafasi utakuta watu walipewa fursa kwa sababu labda hapakuwepo mazingira sawa kati ya wanawake na wanaume, ikatengenezwa nafasi za viti maalum kwa ngazi ya ubunge, ngazi ya udiwani na hata kwenye serikali za mitaa au vijiji. Kuna wale wajumbe wa serikali ya mtaa wanatakiwa asilimia fulani iwe ni wanawake. Niwaambia mtu akishagombea kwa mihula kama miwili anakuwa ameshajengewa uwezo. Sasa kwa sababu hakuna hatimiliki ya mtu kwenye nafasi yote ile, ni vizuri pia pakawepo ukomo ili kutoa fursa hata kwa wengine nao waweze kufikia kwenye ngazi kama hiyo. Lakini nimetoa pia maoni yangu kwenye eneo mfano hata la ruzuku ya vyama vya siasa, kwamba ruzuku hizi zilivyowekwa ni nzuri, zinasaidia kukuza demokrasia na kuwezesha vyama viwe na namna mbalimbali ya kujiendesha, lakini naamini katika misingi ya wajibu, kama watu wamekubaliana kuanzisha chama, wanapaswa pia waweke misingi ya kukusanya mapato na kujiendesha. Kwa nimesema ruzuku inaweza ikawekewa ukomo na wigo ili vyama vyenye sifa fulani fulani ndivyo pekee viwe vina qualify, badala ya kutoa ruzuku kwa vyama vyote, kwa sababu ukifanya hivyo mtu inawezekana hata akiishiwa fedha basi wakakubaliana wakaanzisha chama ili baadaye waweze kuaccess kupata ruzuku. Kwa nimesema lazima pawepo qualifications fulani fulani ambazo mtu akikidhi au chama kikikidhi bado ndio kita qualify sasa kupata ruzuku hiyo. Lakini kuna maeneo mengine ambayo walikuwa wanaongelea, maeneo mengine yalikuwa ni ya ujumla au ya kuonyesha swala la maridhiano. Kwa mfano, kwenye swala la maridhiano nimesema ni utamaduni mzuri, lakini usiwekwe kama mfumo rasmi wa maridhiano, kwa sababu mtu anapoingia kwenye kugombea ni vizuri awe na ile fursa ya kupigiwa kura, na hata akishindwa sasa labda linaweza likaangaliwa katika misingi ambayo mtu anaweza kaangalia sababu zilizofanya ashindwe. Lakini wakiliweka kama mfumo rasmi, mtu atakuwa sasa hata akishindwa tu anakimbia anasema tufanye maridhiano, kitu ambacho hakitakuwa na afya sana kwa ustawi wa taifa. Lakini bado nimewashauri hata kwenye swala la uchaguzi kwa ujumla. Kwanza nimewaonyesha jukumu la kila mdau kwenye uchaguzi, sababu uchaguzi una wadau wengi wako kama 8, ambapo kuna majukumu ya wapiga kura, kuna majukumu ya vyama vya siasa, kuna majukumu ya serikali, kuna majukumu ya tume ya uchaguzi, kuna majukumu ya wagombea wenyewe, kuna majukumu ya wale observers, kuna majukumu ya hata vyama NGOs au civil societies na hata vyombo vya habari. Kila mmoja ana majukumu yake.
Kwa nilikuwa nawajulisha kwenye jukumu la kila mmoja kwamba ni vizuri kuweka mifumo ambayo itadefine majukumu ya kila mmoja, kwa sababu sasa wote watakuwa labda mtu anaweza akatumia fursa yake vibaya, asije akavuka akaenda kuharibu fursa ya mtu mwingine. Kwa ni vizuri pawepo mipaka itakayowezesha kila mmoja aweze kuzingatia majukumu yake. Lakini baada ya hapo bado nimewapa ushauri, nikaongeza mambo yangu mawili. Swala la kwanza nililoongeza lilikuwa ni la ulinzi na utulivu au masuala ya amani, kwamba tunapofanya mambo yote tuangalie kwamba Tanzania ndiyo nchi yetu, hatuna nchi nyingine ya kwenda. Kwa hiyo lazima yote watakayoangalia wafikirie mbali zaidi, kuangalia kwa upeo wa hali ya juu namna ambavyo Tanzania tutaendelea kuwa wamoja, tuendelee kuwa na amani na utulivu, ili hata mambo mengine yakija kujitokeza, basi tuendelee kuwa na amani kama tulivyo sasa, sababu tukishaharibu amani iliyopo hatutakuwa na sehemu nyingine ya kukimbilia. Lakini la pili nimewaambia waangalie swala la mapato ya serikali kwa maana ya kodi. Nimesema kwa nchi nyingine ukiangalia mtu hata hawezi akawa mgombea kama hana tax clearance. Ni vitu ambavyo vitaendelea kujenga utamaduni kiasi kwamba kila mmoja akitaka kuingia kwenye siasa, kama kweli atakuwa amelipa kodi na akapata tax clearance, basi atakuwa na hata fursa ya kwenda kusimamia watu wengine, au ataweka sera zitakazowezesha kila mmoja aweze kulipa kodi, ili kodi zile zikiunganishwa, basi tuwe na fursa ya kutekeleza miradi mbalimbali na kusimamia shughuli za maendeleo ya nchi yetu, na hatimaye Tanzania iwe na maendeleo makubwa zaidi. Asanteni.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.